Ninachogundua ni kwamba wote hapa nia yetu ni moja. Tunapambania, tunapigania maslahi ya taifa letu katika upana wake. Waliojaribu kutugawa wameshindwa. Wametumia mbinu zote ambazo wamekuwa wakitumia siku zote tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, 92 na baadaye tukaingia uchaguzi wa kwanza 95. Jitihada mbalimbali zimetumika kutugawa Watanzania. Nakumbuka mwanzoni kabisa wakati tunaingia mfumo wa vyama vingi, kila siku walikuwa wanaweka kwenye TV zile kubwa kubwa zilizokuwepo wakati ule vita vya Rwanda na matatizo kuwepo Burundi, kuonyesha kwamba tukiingia vyama vingi basi ndio hali yetu itakavyokuwa. Leo sisi ni mashuhuda, Tanzania haijaingia kwenye mapambano. Watanzania pamoja na yote, pamoja na matatizo hayo yote iliyoelezwa hapa, tumebaki kuwa kitu kimoja na vyama vingi havijatugawa wala kutuletea matatizo hayo. Kwa hiyo nadhani tusiogope propaganda za CCM ambazo mwanzoni walituambia kabisa wana mbinu 1000 na zaidi, wameshazitumia, zimeshindwa kabisa kugawa Watanzania, na Watanzania kila wakati tunaendelea kushikamana kwa ajili ya mambo ambayo wanasababisha wenyewe. Nitoe mfano tu, leo Watanzania wengi zaidi, nadhani tangu juzi nimepigiwa baada ya kupitishwa huu mswada wa mafao ya wenza unaoitwa mafao ya wenza, wale wenza wa viongozi wakuu kwa majina yoyote waliokuwa wanaitwa katika haya marekebisho ya sheria. Nimepigiwa simu na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa CCM, wameudhika kwa sababu kumbe kuna ufisadi mkubwa sana kupitia huo mswada, kuna udanganyifu mkubwa sana. Lakini kwa upande wetu sisi, hayo wanayofanya yanaweza kuwa ni kwa bahati mbaya, yanaweza kuwa ni makusudi, lakini mimi naamini yamefanywa na Mwenyezi Mungu au yameruhusiwa na Mwenyezi Mungu ili kutuunganisha Watanzania bila kujali mtu yuko CCM, yuko Chadema, yuko chama gani, isipokuwa wale tu ambao wananufaika na marekebisho hayo, hao hatuwezi kuwabadilisha hata tungefanya nini. Kwa hiyo nadhani mimi niwapongeze sana wote kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukipambana katika umoja wetu, pamoja na jitihada za wenzetu kutaka kututenganisha, kutugawa na kutuweka kwenye mafungu kwa maelezo mbalimbali, iwe ya kidini, iwe ya ukanda. Mimi nadhani imefika mahali hayo yote sasa yameshindikana, na ushahidi ni tulioko kwenye Maria Space, tulioko kwenye Sauti ya Watanzania na hata kwenye vyama ambao sasa wako kwenye vyama vyetu vikuu, unaweza kuona kabisa Watanzania katika ujumla wetu hatuangalii nani ni nani, na hilo silo la leo. Watanzania tangu asili, tazama tu watu wanavyooleana. Nani anaangalia tena mchumba wako unapata kutoka kabila gani? Hayo mambo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo hawawezi tena kutugawa. Muhimu sana sisi tusimame imara na tusimame kweli kwa nia ya dhati kwamba taifa hili ni letu. Hatuna taifa lingine, hatuna ardhi nyingine zaidi ya ardhi mama, yani mama yetu Tanzania. Huyu ndiye mama yetu, na hakuna mtu ambaye mama yako atangekuwa mbaya namna gani ukaja kumtupa kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo mimi naomba kuwatia moyo sana Maria, kwa sababu sijasikiliza wenzangu hasa kina Mwabukusi walipokuwa wanatoa hoja zao, naomba niungane nao kwamba tarehe 9 itabaki katika historia. Tarehe 9 Novemba itabaki katika historia kama hatua ya kwanza ya ukombozi wa nchi yetu baada ya miaka 60. Na ukombozi huu tutausababisha sisi wote, tutaufanikisha sisi sote kwa jinsi ambavyo tutaendelea kutawanya kwa siku mbili tatu zilizobaki kupeleka habari hizi za ukombozi kwa kila Mtanzania kwa kadiri ambavyo sisi tuna mitandao mbalimbali. Maria, ombi langu pekee, ombi langu kubwa hapa, yote tumeyaeleza sababu mbalimbali ya kwa nini tunataka katiba mpya imeelezwa, kwa nini tunatetea Loliondo na Ngorongoro, kwa nini tunataka masuala yote ya iga ambayo tumeyapinga yaendelee kupingwa na kila Mtanzania? Kwa nini masuala ya eviction ya Mtanzania popote alipo yaendelee kupingwa na kila Mtanzania? Haya yote tumeshayajadili, yote tunayajua na ndio ajenda yetu kuu. Lakini niombe kitu kimoja. Sisi hapa nimejaribu kupiga hesabu ya haraka, tuko watu wa kutosha hapa. Mimi ningependa, na kila siku ni muumini mkubwa wa usemi unaosema numbers don't lie. Tulioko hapa katika siku zilizobaki hizi tatu za mwisho, sasa kulalamika iwe ni sehemu ya kujenga hoja tu, lakini tusitumie muda mwingi kulalamika. Tutumie nafasi hii katika kufikisha ujumbe kadiri inavyowezekana. Maria, kila mmoja wetu hapa na kila mmoja kwenye mitandao yetu mingine kama vile Sauti ya Watanzania, kila mmoja wetu akipeleka kwa watu 100 tu, kila mmoja wetu akaandika message, iwe kwa simu ya kawaida ile ambayo sio smartphone, zile messages kwenye simu za kawaida wengi wanaita tochi. Hata ukaandika tu message ya kawaida ukamweleza mwananchi kwa nini tunataka Watanzania watuunge katika haya mambo tunayosimamia siku hiyo ya maandamano, tutawafikia Watanzania wengi sana. Kama tutawafikia Watanzania wengi, nina hakika siku hiyo itaingia katika historia, na kama kuna wanahistoria hapa, mimi naomba waanze kuandika historia kwamba kama tarehe 9 Desemba 1961 tulipata uhuru wa bendera. Sasa Watanzania kwa mara nyingine tena, hata kabla ya tarehe 9 Desemba, siku ambayo mimi ninawaomba kila mmoja wetu tusherekee Tanganyika. Hatuwatengi wenzetu wa Zanzibar. Wenzetu wa Zanzibar bado wana siku ilipozaliwa Zanzibar, lakini Watanzania tumepoteza siku ilipozaliwa Tanganyika. Sasa kwa sababu tunaendea tarehe hiyo, tarehe 9, lakini tunaanza na mshikamano mkubwa sana wa Watanganyika na Wazanzibar, na tunapokwenda kwenye birthday ya Tanganyika, naomba Watanganyika mwaka huu iwe siku yetu ya kusherehekea tarehe ya kuzaliwa Tanganyika yetu na tarehe tulipopata bendera yetu. Na bahati nzuri mimi naomba niwe mmoja wa mashuhuda kati yenu kwamba nilishuhudia saa 6 usiku, saa 6 usiku tarehe 9 Desemba mwaka 1961 wakati tunashusha bendera inayoitwa Union Jack ya Mwingereza. Mimi nilikuwepo uwanjani pale mjini Mbulu na nilikuwa naongoza wakati ule. Nilikuwa kijana mdogo sana, lakini nilikuwa ndio kiongozi wa bendi zamani zile. Siku hizi hata wale viongozi wa bendi kama wako sijui, wale wanaoshika kifimbo alafu unaongoza kikosi cha bendi, mimi ndiye nilikuwa huyo, na nikashuhudia ile bendera ikishuka kwa aibu na kwa masikitiko makubwa, lakini viongozi wangu wanaona aibu hata kutaja jina Tanganyika leo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.